Waliokaa darasani khitma, hata kama tunakubali bid'a, khitma haiitwi bid'a. Khitma inasemwa ni amrun mukhtalafun fihi, ni jambo ambalo lina khilafu kwa wanawachuoni, haiitwi bid'a.
Sallu ala nabi.
Angalia katika Al-Mughni ya Ibn Qudama al-Hanbali namna wanawachuoni walivyoeleza. Angalia katika Majmu'ul Fatawa ya Ibn Taymiyyah al-Harrani, tunamjua kitabu cha Ibn Taymiyyah. Khitma ni jambo mukhtalafun fihi, na mwenyewe alipokufa Ibn Taymiyyah zimesomwa khitma karibuni 1000.
Allahumma salli alayhi.
Kwa hiyo tunachanganya kati ya bid'a na nini mukhtalafun fihi. Huko sio mada, msiniulize kwenye hilo, labda munitafute binafsi. Nilichokuwa nazungumzia, jambo likiwa lina ikhtilafu, ndoa ina ikhtilafu, hawa wanasema ndoa sahihi na hawa wanasema ndoa sio sahihi. Mwanamke kama huyu kaachwa, anaeda hanaeda? Tunachukua kanuni ya sheria tunaitandika hapa, innahu la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi.
Sallu ala nabi.
Jambo la sheria linahitaji umakini kupita maelezo. Wa min ma'siyati lisani an tafuta shay'an bighairi ilmin, katika maasi makubwa yanayosababishwa na ulimi ni mtu kujibu maswali kwa asilolijua. Usilolijua nyamaza. Ibnu Dujunna anasema kalimatu la adri kalimatu ahli linsafi, neno sijui ni neno la wanawachuoni wenye ikhlas. Asilolijua hajibu. Samani nachomekea kidogo, niliwahi kusema narudia. Watu waliotoka Andalus, kulitokea matatizo, kwa sasa tunaita Spain, waliandika masuali 72, niliwahi kusema leo narudia. Wakapewa watu kuyapeleka Madina kwa Imamu Maliki atoe fatwa. Aliyapitia yale maswali akajibu mawili na 70 ya kujibu. Akasema hadhihi la adri, haya 70 yote yako nje ya uwezo wangu. Wale watu wakamuuliza Imamu Maliki, anta malikun wala tadri, wewe si ndio Maliki mwenyewe alafu unasema hujui? Maanake kuna kauli la yufti nasa wa malikum fil Madina, marufuku mtu kutoa fatwa kuwajibu watu masala yao hali ya kuwa bingwa Imam Malik yupo pale.